Kuna nguvu kubwa ya maombi. Natamani uweze kuipata. Yaani usivuke huu msimu. Tumebakiza siku, tuko leo siku ya 18, tumebakiza siku kama 22. Basi tafuta muda. Naomba nikwambie, unapanda mbegu ya miaka mingi na ukuja. Weka pande mbegu. Amua kuamka saa 8 usiku. Alafu ivute ile sala ambayo Bwana Yesu alisema tuombe. Unaijua? Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi sio mapambano kama tunakuja hapa shindwa angamia. Yale maombi ni ya Baba yetu aliye mbinguni. Unanielewa? Yale maombi ni ya utulivu huko mbele za Baba. Sema piga story na Baba. Baba yetu aliye mbinguni. Unamtafakari Baba aliye mbinguni. Kwa nakumbuka leo asubuhi mida ya saa 8:30 nikaanza kuimba wimbo Bwana Yesu asifiwe. Roho yangu na ikuimbie, lakini nauona uwepo wa Mungu mkubwa. Unapoenda kwenye sehemu ya pili, jina lako litukuzwe, unasikia nyimbo za sifa zinashuka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Nusu saa nzima unashangaa tu unasifu. Mapenzi yako yatimizwe. Baba, sio mimi, ni wewe. Fanya kanisa lako, fanya kazi yako. Kuna nguvu. Mimi natamani muingie kwenye hiyo tone. Haleluya. Natamani nitafuta, sio lazima kila siku, kwa sababu kila siku utakuwa unasinzia kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalau Mungu akikuamsha mara moja moja saa 8 pap pap, unasikia kitu kunakuamsha, ingia kwenye ile tone. Sasa unapofika sehemu ya kwamba utupe leo riziki yetu ya kila siku, unakuta moyo unaumwaga sasa. Lakini huku juu umeshatoka na maombi mazito ya kumtukuza Baba, maombi mazito ya kumuinua Kristo, maombi ya kusujudu. Unaposema sasa nataka kuomba haja za moyo wangu, wow, haleluya. Unaiona mbingu hapa kama unachuma matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ufalme ni wako. Nilijaribu kutafakari kabla ya kulala usiku, nikamwambia Mungu nataka kujifunza kuomba upya. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu akanipa darasa la kutosha, nikakumbuka sala ya Bwana. Nikasema hii sala tunakuwa wanasema unai abuse, wale wanajua Kizungu. Yaani uifanyie haki, uitendee haki. Sasa ninatamani nikuunganishe na wewe na hiyo spirit, hiyo roho. Alafu utamwona Mungu ajabu sana. Haleluya. Asubuhi ya leo kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue Zaburi ya 5. Zaburi sura ya 5. Zaburi sura ya 5. E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa sababu wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua zangu na kutazamia. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele ya macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili, utawaharibu wasemao uongo. Bwana umzira muuaji na mwenye hila, bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikilielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu ya hao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu uwapatilize, na waanguke kwa mashauri yao. Uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watafurahia, kwa maana wewe utambariki mwenye haki. Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Haleluya. Mambo makubwa manne. La kwanza, kumbe kuamka asubuhi kuomba sio wewe wa kwanza. Haleluya. Hata mtumishi wa Mungu Daudi anasema nitaamka asubuhi, utasikia sauti yangu. Basi inua sauti yako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakupangia dua. Unapokuwa unatoka nyumbani, pap, naenda kanisani, lazima ndani ya moyo wako useme naenda kanisani kufanya nini? Yaani kuna maombi gani ulionao moyoni? Lazima uwe na mzigo. Usipokuwa na mzigo, Utakuja kanisani kila siku na utatoka kila siku. Natamani uwe na discipline fulani ya kwamba ninaenda kanisani, Baba, mwezi huu, wiki hii nahitaji kitu fulani, naenda kupanga dua Bwana kwa ajili ya jambo fulani, alafu utakutana na Mungu. Jambo la tatu, anasema kitu ambacho ni cha msingi sana. Anasema kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao mioyoni mwao hawana neema, hawana haki, na watu ambao wameamua kutembea kwa haki. Ngoja nikwambie, nilipokuwa nafanya kazi kipindi fulani, nilikuwa napewa mshahara mdogo sana sehemu fulani, nilikuwa nafundisha shule miaka ya nyuma. Baba mmoja Marekani akanifundisha kitu, akaniambia, Sako, hata kama leo mtu akulipi, yani unafanya kazi bure, somewhere, sehemu fulani kuna mtu atakulipa haki yako yote. Ukiwa mtu wa Mungu uogopi nini kinaendelea, kwa sababu unajua taraja yako sio kwa mwanadamu, taraja yako ni kwa nani? Kwa Mungu. Yuko Mungu. Na naomba nikwambie, kupita muda, chochote ambacho jamaa alifanyia Mungu akarejesha kwa namna kubwa sana. Ninatamani uwe na moyo wa kumwangalia Mungu. Usiangalie mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza kusaidia kitu lakini atakuwa na masimango. Lakini Mungu akiamua kusaidia, wow, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni mstari ule wa 12. Anasema Mungu atambariki mwenye haki. Naomba nikwambie, kuja kwako asubuhi, usizani unapoteza muda. Usije ukadhani kwamba utakuwa sawa na mtu ambaye amelala kitandani leo. Mungu anakuhesabu. Na naomba nikwambie, ni kama done na done na jaa maji. Kuna siku Mungu ataamka na utakuta maombi yako yamefika level ambayo Mungu anahitaji. Na naomba nikwambie, hakuna mtu anaweza kuzuia. Anakwambia nakubariki vipi? Sikiza kwa makini, anasema pale, utamzungushia radhi kama ngao. Majira ya kubarikiwa mtumishi wa Mungu Yusufu akiwa gerezani alipofika, malango ya gereza hayakuwa kizuizi. Nyumba ya mfalme haikuwa kizuizi. Ninajaribu kutafakari hivi Potifa ambaye alimkamata mke wa Potifa ambaye alimsingizia Yusufu. Leo Yusufu amekuwa waziri mkuu, sijui alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui alijinyonga, sijui alijiua, sijui. Mpaka leo natafakari, Bwana hajanipa neema ya kuona siri hiyo. Lakini najua wale maadui walikimbia. Mungu akiamua kunyoshea njia, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Kwa hatujipendekezi, tunakuja kwa Baba ambaye tunamjua, Baba anayetupenda, Baba ambaye alikubali kutoa sadaka yake ya mwili wake mwanaye kwa ajili yetu. Kwa tuende kwa ujasiri. Na leo asubuhi tumekuja, tunapokuwa tumesoma Zaburi sehemu ya kwanza, mshukuru Mungu. Midomo yako imwabudu Bwana. Naomba nikwambie, katika kumshukuru Mungu unatakiwa ujifunze, usiclaim dini. Naomba ujifunze kutokuwa na dini katika mambo ya kiroho. Ukijisikia unasema nenda kumshukuru, ukijisikia kuimba wimbo wa sifa kwa Mungu, mshukuru. Inua sauti yako juu taratibu, imba wimbo wa sifa. Ukijisikia kusujudu, sujudu. Usiwe mtu wa dini. Kuwa mtu ambaye unajua unamwamini Mungu wako ni nani. Yaani uwe na ukaribu wa Mungu badala ya mwanadamu. Uwe na ukaribu wa Mungu badala ya ukaribu wa mifumo, ili utoke kwenye dini ukapate faida halisi ya kumjua Baba. Leo nimekuja nyumbani kwa Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Ni Baba. Ni Baba. Wewe ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Wewe ni Baba. Ni Baba. Ni Baba. Wewe ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Wewe ni Baba. Ni Baba. Ni Baba. Umeinuliwa zaidi
Ya milima yote duniani.
duniani.
Mwaminifu. Baba, ni Baba, ni Baba. Haleluya. Oh. Ni Mungu, wewe ni Baba, oh, ni Baba, ni Baba. Washa taa. Wewe ni Mungu. Maombi, maombi, maombi. Washa taa, washa taa za chini, taa, taa, taa. Washa taa za chini. Oh, Baba. Haleluya. Hebu inua sauti yako. Inua sauti yako, mwambie Baba asante. Baba tunakutukuza, Baba tunakuabudu. Inua sauti yako, mwabudu Bwana Mungu wako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako usiku mzima wa leo. Tunakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambao Baba imekuwa na wingi kati yetu, ikitubariki na kutulinda tulipokuwa tumelala, na leo tumeamka tukiwa salama kabisa. Tunakutukuza, tunakuabudu wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa afya, asante kwa ulinzi wako Bwana. Pokea sifa, pokea shukrani. Wewe ni Bwana katika jina la Yesu. Na ndipo tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, anza nasi pia umalize nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni tutaimba sana. Tuketi. Unajua mtu mmoja akasema mimi naenda mbinguni kufanya nini? Wewe I say wewe hujui la ya maisha ya mwanadamu. Tunaenda mbinguni kwa Baba. Haleluya. Hakuna mashaka wala hatuna hofu. Asubuhi leo natamani tuingie katika somo ambalo natamani ulisikie kwa kifupi sana, lakini ulielewe kwa makini. Linaitwa kuiamuru asubuhi. Kuiamuru asubuhi. Tumesoma katika Zaburi sura ya 5 mstari wa kwanza, hususan mstari wa 3. Anasema, asubuhi niliamka nikakupangia dua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 ambao natamani tusome pia pamoja. Tunamwona kiongozi wetu mkuu Mungu Bwana wetu Yesu Kristo akituelekeza kwamba pia na yeye pamoja na nafasi yake ya kuwa Mungu aliingia na kwenda kumwomba. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 35, na nitaomba niusome katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema hata alfajiri na mapema. Hata saa ngapi? Hii ni alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Ukristo ni kwenda mahali pasipokuwa na watu na kumuomba Mungu. Ndio maana nimekuambia kuna maombi ya saa 8, kuna maombi ya pamoja. Yote yana maana. Maombi ya pamoja ni kwa ajili ya vita. Maombi binafsi ni kwa ajili ya kumwaga moyo wako kwa Bwana. Yesu anasema unapokuwa na jambo, ingia chumba chako cha ndani, funga mlango, usio na kelele, funga na funguo kabisa. Haleluya. Alafu mwambie Baba aliye sirini, na Baba aliye sirini atakujazi. Mkristo ambaye anasubiri maombi ya rasharasha hawezi kujua faida ya Mungu. Maombi yanabomoa milima. Maombi yanaangusha ngome. Maombi yanaharibu hali ya hewa. Maombi yanapindua meza. Kuna nguvu ya moto katika kumwomba Mungu. Kuna Mamlaka makubwa sana kwa mwamini akiwa ni muomba Mungu. Kwa hiyo ninatamani kama Bwana Yesu alipokuwa anatoka asubuhi na mapema, akatafuta mahali pasipokuwa na watu, akaenda kuomba, ndio huduma hiyo. Akamuomba Mungu wake usiku kucha, na alikuwa anatufundisha namna gani ya kuishi. Ndio maana wanafunzi siku moja walipokuwa wamekaa naye wanapiga story, wakamwambia hivi, wewe hawakuambia tufundishe namna ya kutoa mapepo. Kumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Hakuambia tufundishe namna ya kutenda miujiza. Hakuambia tufundishe namna ya kuimba. Walimwambia tufundishe namna ya kuomba. Walijiuliza, huko anakwenda kukaa masaa mengi alfajiri mpaka asubuhi watu wanaamka, anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hayo masaa manne matano, huyu Yesu kuna nini anakifanya? Anaombaje? Ndipo akawaambia kifupi sana, alafu utakuja kugundua maana yake nini lile neno. Haleluya. Sasa leo nataka tuombe kwa ajili ya kuiamuru asubuhi. Ni maombi maalum sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 28, tamani mstari ukumbuke sana kwenye, kama ni mtu ambaye umeamua kupigana vita vya kiroho, utakusaidia katika mengi. Mimi tangu nilipofahamu, I say, nimeelewa dunia kwa namna nyingine sana. Nimeelewa vita vya kiroho kwa namna mpya kabisa. Huu mstari ni wa muhimu sana kwa mtu ambaye ni Mkristo na umeamua kwenda kwenye vita katika maisha yako ya kiroho. Ayubu sura ya 38 mstari ule wa 12, nitasoma katika jina la Yesu. Naomba ushike sana mstari, utakusaidia kwenye mambo mengi. Anasema Ayubu 38:12, anasema je, anakuuliza, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza, siku zako zilipoanza? Umekwisha kuiamuru asubuhi? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika misho ya nchi. Kumbe kuna mapambazuko yanapokuwa natoka yanakuwa na nguvu za tofauti. Yapate kuishika, waovu wakung'utwe, wakawe mbali nayo. Ala, unajua ni ufunuo mkubwa sana wa kiroho kwamba kumbe unapokuwa unaiendea asubuhi, ili wingu unaliona ni kama blanketi. Unapoanza kuiamuru asubuhi, unalikunguta uovu, unaangusha, unaangusha, kwa sababu kuna watu tayari wamesha program siku. Mamlaka za giza zimeshatamka juu ya wingu hili. Yaani ile giza unaliona ni kama ni blanketi ambalo ukilitamkia mambo linatii. Linapoanza kuondoka linakuachia njia. Kwa unapoiamuru asubuhi, unaamuru kubadilisha hali ya hewa kwa ajili ya faida na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Anakuuliza, umekwisha kufanya hivyo? Umekwisha kulisalimia jua katika maisha yako? Umesha kuisalimia hata udongo? Umesha kukaa ukaisalimia hewa? Bwana asifiwe. Hewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuamuru kwa jina la Yesu, usinipige. Mimi sitaki magonjwa ya kifua, kwa maana mimi ni mtoto wa Mungu. Umesha kuiambia jua, jua sikiliza, najua Mungu amekuumba kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu, hakikisha chochote shetani anafanya mimi simuoni, unamwangamiza. Ndio kuamuru siku. Kuna mambo ya kiroho magumu, na ndipo waovu watakaposimama kutaka kupigana na wewe, watakuta kuna ukuta. Watasimama kushindana na wewe, watakuta huyu jamaa apigiki huyu, kwa sababu umejua siri za kiroho ambazo watu wengi kwa maelfu hawajawahi kuzijua na wala hawana cha kufanya. Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anaongelea kuhusu kitu kama hicho, lakini tofauti kidogo. 121 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 anasema kitu ambacho natamani ukichanganya pamoja, tunapoenda kwenye maombi utafanya vizuri zaidi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu anatupenda, ila tunahitaji kutoa sadaka ya maombi. Maombi ndio kujua namna ya kupambana kiroho katika mambo mbalimbali. Sasa mtu mmoja akaniambia, sasa kama unasema tuende chumbani, hapa kanisani tunakuja kufanya nini? Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 anasema mtakalolifunga duniani, sio utakalolifunga. Bwana Yesu asifiwe. Wawili watatu watakapokusanyika pamoja, sio utakapokusanyika. Kwa hiyo mambo ya kiroho kuna sehemu yake kila kitu. Ndio maana asubuhi na mapema Bwana Yesu alikuwa anaenda pekee yake kuomba, lakini alikuwa pamoja na watu, alikuwa anaombea. Kuna maombi ya kijumuiya, kuna maombi ya mtu mmoja mmoja. Ni lazima ujue namna ya kwenda nayo. Na wewe kama Mkristo ambaye Mungu amekupa neema ya kujua siri za ufalme, unabidi yote uyaweke pamoja katika jina la Yesu. Tusimame. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu.
Wewe ni Baba, wewe
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
Ya ajabu, kama umeinuliwa zaidi milima duniani,
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
ya ajabu, kama nini? Haleluya!
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu.
Amen, amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu juu, ninakuabudu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya usiku wote uliopita. Asante kwa kibali ulichonipa. Nashukuru kwa uumbaji wako. Ninaiangalia nyota, ninaangalia mwezi, ninaona jua, ninaona ardhi, ninaona hewa. Bwana, vyote vimeumbwa kwa utukufu wako. Baba, asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninalibariki jina lako, ninalitukuza wewe peke yako, kwa maana unastahili Bwana, hakuna kama wewe. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi nyingine ambao umenipa kibali mbele zako, ninaiweka siku ya leo mikononi mwako. Ninaitamkia ewe siku, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukawe ni baraka kwa ajili yangu. Baba, ninaomba ikawe ni siku ya mipenyo, ikawe ni siku ya baraka. Ninaomba kila magonjwa, kila maradhi yaliyoandaliwa kinyume changu katika siku hii, angamia kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila vita ambavyo adui amevipanga kinyume na ustawi wangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na makusudi yako juu ya maisha yangu, ewe vita, sikia sauti ya Bwana. Malaika wa Bwana akupige leo, akuangamize leo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho hujakipanda katika siku ya leo, ng'oka kwa jina la Yesu. Achilia maisha yangu, achilia uchumi wangu, achilia kiroho changu katika jina la Yesu aliye hai. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, blanketi ambayo adui ameweka mishale yake, blanketi ambayo adui ameweka mishale yake, blanketi ambayo adui ameweka madudu yake kinyume na makusudi yako juu ya maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninalikunguta blanketi la asubuhi, ninakunguta hanga la asubuhi Chochote alichoprogramu adui kinyume na makusudi ya Mungu juu ya maisha yangu, anguka chini, angamia leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapotoka siku ya leo, ninaomba Bwana, chochote ambacho wafalme wa giza, mamlaka za kuzimu, wachawi na washirikina wamekipanda kinyume cha maisha yangu, ishiwa nguvu, angamia leo, pata kifafa cha milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, nainua mikono juu, ninaweka programu mpya ya baraka juu ya maisha yangu, katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika hewa, katika ardhi. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama ambavyo jua linawaka siku zote, leo kwa jina la Yesu ninaomba jua linapoenda kuwaka, programu zozote zilizotengenezwa na mamlaka za giza kwa ajili ya siku ya leo, kinyume na maisha yangu, kinyume na makusudi yako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, leo ninafuta programu, ninatangua matamko, ninafuta maneno, ninaharibu kazi za kuzimu katika jina la Yesu. Kazi za adui angamia leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo, e Bwana, ninaomba siku ya leo, e Bwana, mtumishi wako nimekuja kwenye nyumba yako, ninaomba neema ya ustawi, naomba neema ya kubarikiwa, naomba neema ya kusonga mbele, naomba neema ya kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba jua, nyota na mwezi, kama kuna programu yoyote, kama kuna uovu wowote, kama kuna uchawi wowote, kama kuna ushirikina wowote, ninaamuru leo, achilia, angamia, shindwa katika jina la Yesu. Ninakuamuru jua, mwezi na nyota, mkapate kupigana na adui yangu na wala sio mimi. Chochote kilichoprogramiwa juu yenu kinyume changu, ninaamuru leo, tanguka, angamia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umesema wakati watu wamelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo ilikuja kupanda magugu, iwe ni usiku wa leo au usiku wowote kwenye maisha yangu, magugu ya magonjwa, magugu ya maradhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe magugu, ng'oka, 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 katupwe baharini katika jina la Yesu, shindwa milele. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, chochote ambacho hakijakung'utwa na kimekusudia uovu juu yangu, angamia kwa moto, angamia kwa moto, angamia kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi yako sasa. Unajua nini kimepangwa, unajua vita gani ulivyo navyo. Inua sauti yako mbele za Bwana, nena na Mungu wako asubuhi ya leo. Mwambie Baba, ninakuomba kwa ajili ya asubuhi. Ongea na Mungu wako ulichotoka nyumbani mwako. Usiogope kumwambia baba yako shida yako. Usimwonee haya baba yako. Mweleze kile ambacho kinakusumbua. Katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, naomba usababishe kwa ajili ya kanisa kuweza kustawi, kwa ajili ya kanisa kuweza kusimama, kwa ajili ya kanisa kupata nguvu mpya, kusonga mbele. Tunaomba moto Nguvu ndani ya kanisa. Tunaomba moto wa Roho Mtakatifu kwenye kanisa. Tunaomba moto wa Roho Mtakatifu kwenye huduma. Tunaomba nguvu mpya Bwana ya kusonga mbele kwa ajili ya jeshi kubwa ambalo linaenda kuangusha ngome za adui, linaenda kuangusha kazi za kuzimu. Neema yako ikatembee nasi Bwana, ukatujalie neema katika maisha haya Baba, katika jina la Yesu. Kila mshirika wa mahali hapa Bwana ukafanye neema kwa ajili yake Baba, ukampe neema kwa ajili yake, nguvu za kiroho zikaingia kwenye miguu yake, akasikie hamu na shida kwa ajili ya kutafuta uso wako. Damu ya Yesu kanene mema, matendo ya miujiza na maajabu yakafanyike katika madhabahu hii. Utukufu wako usiokuwa wa kawaida ukaonekane katika madhabahu hii. Damu ya Yesu ikaongee neema. Baba, tunaomba uwepo wako na nguvu za damu ya Yesu zikatamalaki mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaomba uikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwa Bwana. Kabidhi pia washirika mikononi mwa Bwana. Mungu akakumbuke kanisa lake, Mungu akakumbuke taifa letu katika jina la Yesu. Inua sauti yako uiombea Tanzania amani katika jina la Yesu. Ombea pia kanisa la Tanzania. Ombea Wakristo wanaopitia shida mbalimbali, Mungu akawakumbuke, akawape neema na kuweza kupata ushindi katika jina la Yesu. Na damu ya Yesu Kristo inanena mema, ikanene mema kwa ajili ya taifa hili katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya washirika wa mahali hapa. Tunachukua mmoja mmoja ambao umemweka katika madhabahu hii Bwana. Tunaomba ukapate kuwapa neema ya ulinzi, ukawape neema ya kibali siku ya leo. Zile nguvu za adui kwa ajili ya uharibifu juu yao tunazifuta katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu Kristo ikanene kwa ajili ya washirika wote, na neema yako Bwana ikawape kibali. Tunaliombea taifa la Tanzania amani. Baba, ukapate kuiponya nchi hii, kila aina ya nguvu na mamlaka zozote ambazo zimekaa chini zimekusudia vita juu ya taifa hili, tunatengua vita hivyo, tunaharibu kazi za kuzimu. Tunaomba neema Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, ukaliponye taifa hili. Baba, tukaliponye taifa hili. Baba, ukaliponye taifa hili. E Bwana, tuepushe na kumwaga damu katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili Baba ya kanisa. E Bwana, ukaikumbuke mke wako ambaye ni kanisa, ukamkumbuke mwali wako ambaye ni kanisa, ukatuhurumie Bwana na kulirehemu, lifunike kwa damu ya Yesu. Baba, kila adui anayepambana na kanisa, pambana naye wewe katika jina la Yesu. Ukaipe neema kanisa kwa ajili ya kusimama tena, kwa ajili ya ujasiri. Wale ambao wamerudi nyuma Bwana, warejeshe kwa moto katika jina la Yesu. Baba, zile nafsi ambazo Bwana zimeanguka ukazisimamishe tena. Tunaomba neema na amani ya taifa hili, ukawape viongozi ulioweka katika nafasi mbalimbali hekima na busara kwa ajili ya amani ya taifa hili katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya 18 ya maombi maalum ya siku 40. Nikupongeze ambaye tumeanza wote, na ninajua kwamba Mungu ataenda kufanya mambo makubwa. Siku ya leo maombi yetu ni: Baba, ninaomba hekima ya utajiri wa afya. Narudia tena, Baba, ninaomba hekima ya utajiri wa afya. Hekima ya utajiri wa afya. Afya ikiwa njema, anasema nitakuondolea magonjwa katikati yako. Nitaondoa magonjwa katikati yako, nitaponya maji yako, nitaponya chakula chako, na nitakuondolea magonjwa katikati yako. Asubuhi ya leo neno ambalo litatuongoza na napenda utembee nalo siku ya leo ni kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 15. Unapoenda kuomba muombe Mungu kwa ajili ya mstari huo. Yakobo 5:15 nasema, na sala ya imani itamwokoa mgonjwa. Na sala ya imani itamwokoa mgonjwa. Leo kwa sala ya imani Mungu anaenda kufuta magonjwa yote ndani yako kwa jina la Yesu. Kila aina ya maradhi yaliyong'ang'ania ndani yako yanaondoka, hayana nafasi tena, kwa sababu Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya magonjwa ya aina zote. Tuombe pamoja. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
Baba, umesema hakuna silaha ambayo inaweza kufanyika kinyume changu. Silaha yoyote itakayofanyika juu ya maisha yangu imeshindwa. Ulimi wowote utakaoinuka juu ya maisha yangu umehesabiwa mwovu. Leo kwa jina la Yesu, magonjwa aina yoyote ambayo yameinuka au yanakusudia kuinuka kinyume cha maisha yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaimarishwa upya utu wangu wa ndani kwa upya katika jina la Yesu. Nguvu ya kupata utu upya ingia katika mifupa yangu, ingia katika damu yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninachana na kila uchungu, nachana kila hasira, kila kisasi, kila kutokusamehe, kila ubaya, kila usuda, kila wivu, kila tamaa, ninavichana toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Kujihusisha na uchawi, aina yoyote ya uchawi, kiburi, uoga ambao vinafanya kazi kwa namna moja au nyingine katika maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu, angamia, shindwa milele. Baba, katika jina la Yesu, ninaotesha mizizi ya upendo. Ninawasamehe wote walioniumiza, ninawasamehe wote walionikosea, walionikataa, walionituma, walionitumia bure, walioniumiza, walionikosea, walioniacha, walionidharau, ambao hawakunibariki. Ninaomba Baba upande mbegu mpya. Ninatoa msamaha. Naomba ndani yangu uumbe moyo mpya. Nimewasamehe, nimewaachilia. Yesu Kristo, nipe kibali mbele zako. Tembea nami kwa upya. Panda mbegu ya upendo, mbegu ya baraka ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninashinda ubaya kwa wema katika jina la Yesu. Sitaenda na ubaya. Ninasamehe wote, ninaachilia wote katika jina la Yesu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, niumbie moyo safi, niurithi ufalme. Niumbie moyo safi, nitembee na wewe milele katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu. Nikutakie siku njema ya ushindi. Bwana awe mbele yako, Bwana awe nyuma yako, malaika wa Bwana wakazingire nyumba yako katika jina la Yesu. Amen.